Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Sabalheri watahiniwa wa mwaka 2020. Naam, leo tutaangalia sehemu muhimu ama sehemu nyeti sana katika utaini na katika silabasi ya Kiswahili, ukanusho. Hali ya kukanusha. Ukanusho ni nini? Ukanusho ni hali ya kukataa na makubaliano ya mtu fulani, ila kutoafikiana, hali ya kutokubali ama ile ukanusho. Utaenda shuleni, unakataa, sitaenda shuleni. Umejiunga nao, unakataa, sijajiunga nao. Ile ndio ukanusho. Tupoangalia mambo ya ukanusho katika madarasa ya awali, kusema nini? Unapoangalia ukanusho lazima uangalie viambishi vya wakati. Unapoangalia kiambishi cha wakati timilifu me hubadilika na kuwa ja unapokanusha. Kiambishi cha wakati uliopita li hubadilika na kuwa ku unapokanusha. Viambishi vya tegemezi nge na ngali upachikwa kiambishi si nge na si ngali. Kwa hiyo unapokanusha, yani mambo ya kuwa nayo kwenye fikra, hasa timilifu me inakuwa kijaa, wakati uliopita li unakuwa kiambishi ku. Na tuangalie ukanusho wa kwanza, tuangalie ukanusho wa matumizi ya ka ya kufuatana kwa vitendo. Ukanusho wa ka ya kufuatana kwa vitendo. Ukanusho wa ka ya kufuatana kwa vitendo. Kitendo kimoja kinafuata kingine. Unapoangalia ukanusho wa matumizi ya ka ambao si vitendo viwili vinafuatana, unatumia kiunganishi kikanushi wala, huku ukikanusha vitenzi vyote viwili, huku ukanusha vitenzi vyote viwili. Kwa mfano, mama alipika akala. Mama alipika akala. Unapokia inakuongoza hapa ni kiambishi cha wakati uliopita li, alafu imebadilika kuwa ku, inakuwa mama hakupika. Unatumia kikanushi wala, wala. Hii bado inakuongoza kupata hakula. Hakula. Unaposema mwanafunzi alisoma kitabu akafaulu, mwanafunzi hakusoma kitabu wala hakufaulu. Unapokanusha sentensi kama hii, msasi amewinda swara akamnasa. Msasi amewinda swara akamnasa. Ukiangalia msasi amewinda, hiyo mea haitimilifu inabadilika kuwa jaa. Kwa hiyo inakuwa nini? Msasi hajawinda swala wala hajamnasa, wala hajamnasa. Kumaanisha unapokanusha ka yafuatana kwa vitendo unatumia kiunganishi kikanushi wala. Hii itainua mwaka 2018 na vile vile mwaka 2017. Kwa hiyo unapoangalia mwaka 2018 na 2017 wahitaji matumizi ya kiambishi ka. Je, miaka iliyofuata itaini nini? Matumizi ya pili. Matumizi ya pili ni gani hii? Matumizi ya kikanusho cha nini? Cha o rejeshi. Kikanusho cha o rejeshi. Kikanusho cha nini? Kirejeshi. Kwa mfano, aidha iwe kirejeshi amba ama kiwe o rejeshi. Unapokanusha kirejeshi amba ama o rejeshi, kitenzi cha kwanza kiathiriki, kitenzi cha pili ndicho kinachoathirika. Kwa maanisha nini? Unaposema Mwanafunzi ambaye alisoma amefaulu. Mwanafunzi ambaye alisoma amefaulu. Ukiangalia kitenzi kinachorejelewa na amba huwa hakiathiriki na huwa hakikanushwi. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Unapokanusha unaangalia kitenzi cha pili. Kitenzi cha kwanza cha nacho sema nini? Mwanafunzi ambaye alisoma, unakanusha, inakuwa hajafaulu. Naposema Siba ambaye alimuua mtoto amekamata. Kwa nini? Siba ambaye amemuua mtoto alikama. Kwa hiyo unaangalia nini? Kitenzi kinachorejelewa na amba huwa hakikanushwi. Aisha umetumia orejeshi aliyesoma, lakini aliyesoma ama ambaye alisoma hakiathiriki, lakini kitenzi cha pili ndicho kinachoathirika. Tutaangalia zaidi katika kipindi kijacho. Asanteni.